Wajumbe wa Bunge Maalum wameaswa kuacha kumsakama aliyekuwa Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Mstaafu Joseph Warioba na timu yake, kwani maoni alowasilisha si yake bali ni ya wananchi. Rai hiyo imetolewa bungeni hapa leo na Mwanasiasa Mkongwe Mzee Kingunge Ngombale-Mwiru wakati akitathmini mwenendo wa bunge hilo katika mjadala wa Rasimu ya Pili ya Katiba.
Kwa hiyo vile vile tusikiuke nini maadili. Hatumzungumzii Warioba, hatuwazungumzii wajumbe mmoja mmoja wa tume. Tunazungumzia rasimu iliyowekwa mbele yetu yenye mapendekezo, na mapendekezo ni bado ni mawazo. Kwa hiyo vile vile nasema si sawa sawa, si halali kumshambulia Warioba ama mjumbe mwingine yeyote binafsi. Na mimi naomba tunapofanya mambo kama hayo tusitumie msimamo wa chama. Ukisema unamshambulia Warioba ama mjumbe mwingine yeyote kwa sababu wewe ni mwanachama wa CCM, unatutukanisha sisi wote. Kwa sababu mimi pamoja na kwamba sina cheo katika chama, nimeshapumzika, lakini CCM ni yangu, na mimi chama changu kina adabu.
Mzee Ngombale-Mwiru amewatahadharisha wajumbe wasivuke mipaka, akiwaeleza hawakwenda Dodoma kuipiga vijembe timu ya Warioba, bali wana wajibu wa kuhakiki na kuboresha rasimu ya katiba mpya.
Katika nchi hii. Kero ya wananchi kubwa kabisa ni kero ya umaskini, na wakati mwingine umaskini uliokithiri kwa sehemu kubwa ya wananchi wetu. Hiyo ndio kero kubwa kabisa. Mtaandika katiba, lakini kama hamzungumzii hatima ya wananchi wenyewe, kwamba ndani ya miaka 50 ijayo, je, tutaendelea kuwa na hali hii? Theluthi moja ya Watanzania wanaishi kwa chini ya dola moja kwa siku, na theluthi moja maana yake ni watu milioni 15.
Huku hayo yakiendelea, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka wajumbe wa Ukawa waliosusia vikao warejee bungeni hapa na wamalize tofauti zao ili katiba ya wananchi ipatikane.
Sasa wewe hicho kitu umekiexperience lini, kwa muda gani unashindwa kupata? Tanganyika tumepata uhuru 61. Na ndio tulianza kupata ile kitu kinaitwa Tanganyika. Mwaka mmoja na miezi kidogo tukaungana. Tanganyika hapa ambayo tunatamba nayo kwamba ni taifa ambalo lazima tuling'ang'anie, iko wapi? Taifa ninaloliona mimi ambayo tunaweza tukatamba nalo ni hilo lililoanza 64. Muungano ule umetuzalia kitu kinaitwa Tanzania, na kwa miaka 50 tumekuwa ni taifa linaitwa Tanzania. Mwaka mmoja na nusu Tanganyika iko wapi?
Mapema katika kikao hicho ilitokea vuta ni kuvute pale Bi Anna Abdallah alipowakosoa wajumbe anaodai wamewatukana waasisi wa Muungano Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Abeid Aman Karume.
Humu ndani hakuna mtoto mdogo wa kumtukana, wa kuwatukana waasisi wetu. Hayupo. Na kama yupo na amefanya hivyo, ajihesabu kwamba yeye hakustahili kuwa mjumbe humu kwa kuwa ni mtoto bado hajakuwa. Mimi sitaki waseme tunawatukana, lakini na wenyewe walichofanya sio sahihi. Tumewakwaza watu waliotusikia juu ya jambo hili.
Akijibu hoja hiyo, Mjumbe wa Ukawa, Moses Machali amesisitiza waasisi hao hawakutukanwa, akidai kuwa wao walichofanya ni kukosoa baadhi ya maamuzi.
Kwanza wameshindwa kutofautisha vitu viwili. Kitu cha kwanza, wameshindwa kuelewa matusi ni nini. Kitu cha pili, wameshindwa kuelewa ukosoaji au kumkosoa mtu au kukosoa mwenendo fulani ni kitu gani. Kutukana na kukosoa ni vitu viwili tofauti. Kazi kubwa ambayo imekuwa inafanywa na maoni ya walio wachache ambao wengi wao ni wafuasi wa kundi la Ukawa haikuwa matusi, bali ilikuwa ni kukosoa dosari au mapungufu yaliyojitokeza katika muungano tulionao.
Bunge hilo limeahirishwa hadi Agosti 5 mwaka huu litakapokutana tena mjini hapa kwa miezi miwili ili kuhitimisha kazi waliyoianza ya kuandaa Katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.